Baba, katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti aliye hai, tunashukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akajifunue kama mwalimu, akajifunue kama kiongozi, akajifunue kama msaidizi. Tutapokuwa tunajifunza hili neno, yeye akatufundishe, akili zetu zikapungue, yeye akaongezeke. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo zuri sana ambalo Roho Mtakatifu amezungumza na mimi na akaweka ndani yangu. Na hilo somo litakusaidia sana kwenye maisha yako ya wokovu. Sio kwa leo tu, maisha yako ya kila siku ya wokovu itakusaidia sana. Ujue tunavyoadhimisha kuhusu Pasaka, hatuwezi kuepuka kujifunza kuhusiana na damu ya Yesu. Watu wengi wanaadhimisha Pasaka lakini hawafahamu nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza somo zuri sana ambalo linaitwa sauti ya damu ya Yesu. Sauti ya damu ya Yesu. Ujue mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiadhimisha Pasaka kama sehemu ya kimapokeo, kwamba baba aliadhimisha Pasaka na mimi nitaadhimisha, mama aliadhimisha Pasaka na mimi nitaadhimisha. Lakini sisi tunatamani tunavyoiangalia Pasaka tuiangalie kwa jicho la tofauti. Tutaenda kujikita na kuangalia ile kazi ya Yesu iliyofanyika msalabani na nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna makundi mengi ya damu. Lakini leo tutaenda kuangalia sana sana makundi matatu. Kundi la kwanza tutaenda kuangalia damu ya Yesu. Neno linasema ni sadaka isiyo na mawaa ambayo Yesu aliitoa pale msalabani. Kwa hiyo tunavyoongelea damu ambayo ni pure na ambayo ina nguvu kuliko zote ni damu ya Yesu. Na nitakueleza kibiblia kwa nini tunasema damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu zingine. Lakini kundi la pili ambalo tutaenda kuangalia ni damu za wanyama. Kundi la tatu tutaenda kuangalia damu za binadamu. Katika ulimwengu wa roho, damu yoyote kati ya makundi matatu. Napenda kwanza nianze na haya makundi mawili. Damu za wanyama, damu za binadamu zina sauti. Na kama zina sauti, maana yake zina uwezo wa kuzungumza na zinabeba maneno. Na hizi damu, makundi mawili ambayo nayazungumza, damu za wanyama na damu za binadamu, zinazungumza kutokea kwenye ardhi. Ndio location ambayo wanaitumia kuzungumzia. Kwa hiyo asilimia kubwa ya vifungo vya watu wanavyopitia kupitia ardhi vimefungwa kupitia sauti za damu za wanyama na sauti za damu za binadamu. Usipokuwa makini kujua kama kuna vifungo ambavyo vimefungwa kupitia damu za wanyama na damu za binadamu, maisha yako lazima yatakwama sehemu. Na tutaenda kujifunza kibiblia. Kwa hiyo kuna watu unatumia nguvu kubwa sana kutafuta mafanikio, unatumia nguvu kubwa sana kutafuta upenyo, lakini haujapata upenyo kwa miaka mingi, kwa sababu kwenye asili ya kwenu zipo damu ambazo zinazungumza juu yako. Na hizo damu zina maamuzi juu yako. Sio tu kwamba zinazungumza, zina uwezo zikaamua uishi maisha ya namna gani. Ndio maana Yesu akaamua atoe uhai wake ili tuwe na damu ambayo ni pure, damu ya Mungu ambayo inaweza kufuta kila kifungo na kila maagano. Kwa hiyo usipojua kutumia damu ya Yesu na usipojua nguvu iliyopo ndani ya damu ya Yesu, Hiyo sio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu alishaifanya pale msalabani. Yesu alishamaliza assignment yake pale msalabani. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kuwa na maarifa ya namna ya kuitumia damu ya Yesu na namna inavyofanya kazi kwenye maisha ya watu. Watu wengi wamesahau sauti ya damu ya Yesu kwa muda mrefu. Ndio maana kwenye makanisa mengi watu wengi wanapata hataki kwa sababu wanaomba maombi ya vita kwa kutumia moto muda wote. Hawajui wapi kwa kutumia damu ya Yesu na wapi kwa kutumia moto. Sikatai, moto ni silaha, lakini kuna kanuni katika ulimwengu wa roho, wapi unatakiwa utumie moto na wapi unatakiwa utumie damu ya Yesu. Kwa leo hivi vitu tutaenda kujifunza, na kuna watu Mungu ataenda kuzungumza na nyinyi, mtapata majibu juu ya vitu ambavyo mmekuwa mkipitia kwa muda mrefu. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea. Nimeombea kwa muda mrefu, alikuwa na changamoto ya uzao. Na wakati namuombea nikasikia ndani yangu kwamba kuna damu inapiga kelele, hairuhusu huyo mtu kupata uzao. Na ikabidi nimuulize Roho Mtakatifu, ni damu gani ambayo inapiga kelele? Roho Mtakatifu akazungumza na mimi akasema, huyu dada alifanya abortion, alitoa mimba. Na alivyotoa mimba, yule mtoto aliyemtoa ambaye Mungu alimkusudia alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kuna damu inapiga kelele kwenye tumbo lake. Hawezi akapata uzao kwa sababu hiyo damu inapiga kelele kutoka kwenye ardhi usiku na mchana. Inahitaji malipizi na kisasi juu ya ile mauti iliyofanyika kupitia ile abortion. Kwa hiyo mimi nikawa mwaminifu, nikamuuliza, nikasema, dada, kuna hili jambo lishaitokea? Akakataa. Umeona? Huyo dada yuko Dar es Salaam. Akakataa. Akasema hapana mtumishi, hamna kitu kama hicho. Na kwa sababu amekataa, na mimi nikawa sina namna, kwa sababu haja confirm kile ambacho kimetokea. Na mimi ndo kitu ambacho Roho Mtakatifu amenifunulia kwa wakati huo. Kwa hiyo ikabidi nitafute muda nianze kumwombea maombi ya rehema. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho zipo damu ambazo zinazungumza juu ya maisha yako. Na hizo damu zina sauti kulingana na asili ya ulikozaliwa na vitu vilivyofanyika. Kama usipojua kuna damu ambazo zinazungumza zinakuzuia kwenye maisha yako, hauwezi ukafanikiwa. Ni lazima ushughulike na hizo damu ambazo zinazungumza juu ya maisha yako. Na namna pekee ya kushughulika na hizo damu ni kupitia damu ya Yesu. Sasa kwa sababu watu wengi hawajui nguvu iliyopo ndani ya damu ya Yesu, wanatumia moto. Achia uzao wangu, napeleka moto. Unaweza ukapeleka moto usiku na mchana, hauwezi ukaona huo uzao, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna sauti inazungumza, na hiyo sauti lazima ilipwe madai kwa njia ya damu ya Yesu. Kwa hiyo kuna wengine kwenye asili ya mlikozaliwa, kuna watu babu zenu, baba zenu, yamkini waliua watu bila kukusudia, au walidhulumu watu kwa kuua. Zile damu kwenye ardhi zinapiga kelele, zinadai usiku na mchana. Na unashangaa kila ukijitahidi kuvuka unashindwa. Hauelewi ni kwa nini. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna damu za watu zinapiga kelele kutoka katika ardhi. Zile damu zisipolipwa damu ya Yesu zitaendelea kupiga kelele kizazi na kizazi mpaka kuhakikisha wamelipwa madai yao. Na maana yake inatakiwa uwe na uwezo wa kiroho kuweza kuzisikia hizo sauti ambazo zinapiga kelele kwa maisha yako ili uweze kulipa kwa damu ya Yesu. Vitu vingine yamkini hata wewe mwenyewe hujui vilifanyika vizazi 10 vilivyopita, lakini kwa sababu ulikuwa viunoni mwao, hizo damu bado mpaka leo zinapiga kelele. Ndio maana katika kitabu cha Maombolezo mwandishi anasema babu zetu, baba zetu wametenda dhambi na sisi tumechukua maovu yao. Manake wakati wanatenda, anapozungumzia baba anazungumzia mababu, vizazi vilivyotangulia. Mwandishi hakuwepo. Lakini cha kushangaza, yale maovu waliotenda yamehamia kwa mwandishi, japokuwa ni kizazi ambacho kinafuata.
Kwa hiyo kuna watu mmeomba kwa muda mrefu na hamjaiona matokeo, lakini baada ya leo utashangaa namna ambavyo utapata upenyo. Maana watu waanza kusema jamani, mimi nitafanyeje mimi hizo damu zinazopiga kelele? Wala usiwe na wasiwasi. Ndio maana Roho Mtakatifu ametupa hili neno. Maana yake akitupa neno kuna suluhisho ambalo ameliandaa kwa ajili ya kuvuka kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Kama una Biblia hapo ulipo, unaweza kufungua kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Tena
Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
sasa kuna kitu ambacho natamani tukione. Neno la Mungu linamtambua kama Yesu mjumbe. Na ukiona neno linazungumza kwa habari ya mjumbe, unatakiwa ujiulize ni mjumbe ambaye ana kazi ya kufanya nini. Maana yake neno la Mungu linazungumza katika ulimwengu wa roho. Yesu alikuja hapa duniani ili kutengeneza agano kati ya Mungu na wanadamu. Ndio maana ukisoma katika Biblia ya Kiingereza wametumia mediator, mtu ambaye anasimama katikati kwa ajili ya kufanya agano kati ya pande mbili, kufanya makubaliano kati ya pande mbili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, kwenye agano lolote kuna mjumbe lazima awepo. Kwa hiyo kwenye agano jipya ambalo linatokana na Yesu kumwaga damu yake pale msalabani, Yesu ndo alikuwa mjumbe wa lile agano. Kwa hiyo ukitaka kujua vizuri kuhusiana na agano jipya, haukwepi kumjua Yesu, haukwepi kuijua damu yake, kwa sababu yeye ndo anasimama katikati ya pande mbili kufanya makubaliano kati ya Mungu na wanadamu. Na pia katika ulimwengu wa roho, upande wa nguvu za giza, nao wanao wajumbe. Ndio maana utashangaa kwenye asili ya kwenu kuna watu wanapenda sana matambiko. Hawaelewi kwa nini. Unashangaa babu anasisitiza sana, mwaka huu kabla hujaisha tufanye matambiko. Hawaelewi kwa nini. Kila ikifika mwezi wa 12 lazima watu watoe mbuzi wafanye matambiko. Hawaelewi kwa nini. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna mjumbe ambaye anaandaliwa kwa ajili ya kusimama katikati ya pande mbili. Kwa hiyo wewe unavoenda, yule mjumbe anakuunganisha kwenye lile agano. Na hao wajumbe wanatofautiana kulingana na koo na koo. Kwenye koo zingine mjumbe ni shangazi. Unashangaa shangazi alikuwa aingia WhatsApp, ikifika mwezi wa 12 anaanza kuingia WhatsApp. Macho hayaoni vizuri lakini message ataziona ikifika mwezi wa 12. Anasema jamani, lazima tuje nyumbani. Kwa sababu nyuma ya huyo mjumbe kuna nguvu ambayo inamsukuma kuhakikisha agano linafanyika. Na wakati wewe hujui nini kinafanyika katika ulimwengu wa roho, tayari yeye anakuwa anajua nini ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kunakuwa kuna vigezo na masharti vimeandikwa pale, vipo. Kwa hiyo yoyote ataingia kwenye hilo agano lazima afate vigezo na masharti. Hata kama hujui haisaidii. Mimi nilienda, nimesikia watu wengi, mimi nilienda nikala nyama tu, nikala kisusio. Ah, mtumishi, mimi sijafanya tambiko, nimeenda kula kisusio tu. Unajua kule kisusio kuna nini? Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna mjumbe ambaye lazima asimame katikati baina ya pande mbili, ambaye katika ulimwengu wa nuru alikuwa ni Yesu ambaye alisimama kati ya Mungu na wanadamu ili kufanya agano lilo takatifu. Na kumbuka, Agano lolote katika ulimwengu wa roho lazima lifanyike kwa kuzinduliwa na damu. Kama agano halijafanyika kupitia damu, hilo hatuwezi tukaita agano ambalo limekamilika. Maana yake hilo agano bado katika ulimwengu wa roho halijakamilika. Agano lolote lazima pawepo na damu. Ndio maana ikambidi Yesu ajinyenyekeze hata mauti kwa ajili ya kukomboa nafsi zote zilizopo duniani, kwa sababu damu ilikuwa inahitajika. Lakini quality ya damu inatofautiana. Ndio maana natamani tuenda kujifunza, tuone namna quality ya damu ya Yesu ilivyo na nguvu iliyopo ndani ya damu ya Yesu. Na kuanzia leo utaacha kuichukulia poa, utakuwa unaitumia vizuri. Na hivi najua hata ninapozungumza kuna waganga wamekasirika, wanasema huyu mtumishi anafundisha nini tena? Wachawi wanakasirika, huyu mtumishi anafundisha nini tena hiki? Kabla sijapata somo hili, kuna siku moja nikiwa naomba nikapata maono, nakemea mtu ana nguvu ya giza, marine spirit, nakemea. Na nilipokuwa nakemea nashangaa ile nguvu ya giza haitoki. Kemea, kemea mpaka jasho linanitoka. Nikasema au Mungu kachukua upako, kachukua grace. Yaani niko mtupu kabisa. Inakuwaje hivi? Alafu baadaye akatokea mtumishi mmoja wa Mungu akaniambia tumia damu. Nilipotumia damu, ile nguvu ya giza ikakimbia instant. Alafu nikasikia sauti inaniambia, ninataka ndani ya kanisa watu waijue sauti ya damu ya Yesu. Kwa hiyo neno linasema na Yesu mjumbe wa agano jipya. Maana yake kwenye agano lolote lazima pawepo na damu. Ndio maana unashangaa kijijini kwenu wanasisitiza mchangie hela waende kununua mbuzi wachinje, waende kununua ng'ombe wachinje. Na wakati mwingine wanaweza wasifanye vitu mbele yenu, wanavifanya nyuma ya pazia. Wewe unakuwa hujui kwa sababu unapenda nyama, wanahakikisha wanairoast unavyotaka. Ukifika pale kama ni kuku wanakupa kipapatio, wanajua unapenda kipapatio. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kwa sababu hauna uelewa wa kiroho unaenda unakimbilia kile kipapatio. Sijala kuku wa kienyeji muda mrefu, unaanza kutafuna. Ukitafuna tu tayari umeunganishwa kwa ile agano. Na hizi damu, kumbuka nimekwambia damu ya Yesu ndio inaongoza kwa quality kuliko damu zingine zote. Lakini kuna makundi mengine ambayo yanaendana na level ya hizo nguvu za giza. Nguvu za giza ambazo ni dimension kubwa sana, mara nyingi zinatumia kafara za watu. Ndio maana kuna watu unashangaa mtu anaenda kwa mganga ili apate utajiri, anaambiwa toa kafara ya mtu. Kwa sababu hizo nguvu za giza ni dimension ambayo iko juu, zina nguvu ambazo ziko juu kabisa. Dimension ya juu zinahitaji damu ya watu. Zikija za chini yake zitahitaji ng'ombe. Ikija za chini yake zitahitaji mbuzi. Ikija zile za mwisho zitahitaji tetea. Zile za juu kidogo zitahitaji jogoo. Kwa hiyo kumbe hata wenyewe katika ulimwengu wa roho wanafahamu quality ya damu na namna ambavyo inatumika. Kuna mtu mmoja alikuwa anamwombea, zilifanyika kafara za watu 12. Yaani watu wamefanyiwa kafara watu 12 ili wachukue nyota ya huyo mtu. Alafu wewe ukiambiwa omba kwa kutumia damu ya Yesu unawachekea. Wanashangaa huyu mbona hafahamu, wanaendelea kutandika. Kwa hiyo maombi ya kuomba kwa kutumia damu ya Yesu ni maombi ambayo unatakiwa kuomba ukijua nguvu iliyopo katika damu. Kwa hiyo ukija kwa habari ya damu ya Yesu, haijalishi kuna kafara za watu zilifanyika, haijalishi kuna kafara za ng'ombe zilifanyika, haijalishi ni kafara za mbuzi zilifanyika, damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta agano lolote.
Ndio maana ndani ya kanisa tunatamani watu wafahamu nguvu iliyopo ndani ya damu ya Yesu. Naomba unisomee kipengele cha pili, neno inasemaje?
Kitabu cha Ibrania 12 mstari wa 24. Inenayo mema kuliko ile ya Habili,
Ya kunyunyizwa. Nataka hapo ya kunyunyizwa.
na damu ya kunyunyizwa.
Sasa neno la Mungu linasema na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa. Kwa nini damu ya Yesu inaitwa damu ya kunyunyizwa? Maana yake katika ulimwengu wa roho, katika agano la kale walikuwa wanatumia damu za wanyama kumfanyia Mungu ibada. Na hiyo damu za wanyama walizokuwa wanatumia walikuwa wanazinyunyiza juu ya hema ya kukutania, na wanazinyunyiza juu ya kile kitabu cha amri, na wananyunyiza juu ya wale watu ambao wamekusanyika kwenye ile eneo. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 19, kuna kitu ambacho neno la Mungu linazungumza. Naomba nisomee kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 19.
Kitabu cha Ibrania
9:19.
9 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote.
Umeona neno la Mungu linavyozungumza. Inaitwa damu ya kunyunyiza kwa sababu ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye agano la kale. Lakini kwenye agano la kale walikuwa wanatumia damu za wanyama. Kwa hiyo neno la Mungu linavyozungumza damu ya kunyunyizwa, walikuwa wanatamani watu wapate picha kwamba saizi kuanzia sasa hazitatumika damu za wanyama, bali itatumika damu ya Yesu. Neno la Mungu linasema Musa alikuwa kila anavyohitaji amri anachukua damu ya ndama na ya mbuzi na maji na sufu nyekundu na hisopo, anaanza kunyunyiza ile damu kwenye kile kitabu. Maana yake hakuna agano ambalo halina makubaliano. Maana yake zile amri ambazo ziliandikwa kwenye kitabu, yoyote atayekiuka zile amri kuna adhabu ambayo inakuja juu yake. Na baada ya kunyunyiza kwenye kile kitabu, neno la Mungu linasema akanyunyiza juu ya wale watu. Maana yake katika ulimwengu wa roho, nguvu za giza wana tabia ya kukopi na kupesti kile ambacho kinafanyika upande wa Mungu. Kwa hiyo asili ya kwenu kipo kitabu kina amri ambazo zimeandikwa, sio za Mungu, za kwao, za mizimu zimeandikwa. Na walivyoziandika hizo amri, wakahakikisha wananyunyiza ile damu ya agano juu ya kile kitabu. Na wakahakikisha yoyote aliyezaliwa kwenye huo ukoo wananyunyiza damu juu yake. Ndio maana unaweza ukashangaa unapitia changamoto alafu kila ukiomba maombi yako hayajibiwi. Kwa sababu gani? Lazima ujue kwenu kuna kitabu gani ambacho kimeandikwa, na hicho kitabu kinazungumza nini juu ya maisha yako. Usipojua kama kuna kitabu ambacho kinazungumza juu ya maisha yako, maana yake katika ulimwengu wa roho kutakuwa kuna adhabu ambayo imeachiliwa, na hiyo adhabu itaendelea kutesa maisha yako. Na ukimwomba Mungu atakukumbusha kwamba kuna kitabu, na inatakiwa uwe na uelewa wa kiroho uweze kuelewa kama kuna kitabu uanze kushughulika nacho. Kuna wengine kitabu chenu kinazungumza hauruhusiwi kuabudu Mungu wa kweli, unaruhusiwa kuabudu miungu ya kwenu. Kwa hiyo utakapochukua hatua uende kanisani, watahakikisha hauoni matokeo kupitia ibada ya Mungu ambayo ni takatifu. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kipo kitabu ambacho kinazungumza juu ya maisha yako. Kuna wengine kitabu akiruhusu kujenga, ukianza tu kujenga kuna adhabu ambayo inaachiliwa kwenye hilo agano.
Kwa hiyo kwenye kila agano kuna makubaliano ya pande mbili, na yoyote atakayekiuka hilo agano kuna adhabu ambayo inatolewa kulingana na agano ambalo limewekwa. Muulize mwenzako, wewe umeshawahi nyunyuziwa damu ya agano kwenu? Wengine wananyunyuziwa toka akiwa tumboni, inaanza kunyunyizwa kwenye tumbo la mama. Akizaliwa wananyunyiza tena, akizaliwa wananyunyiza tena. Yaani ni shughuli. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, mtumishi wa Mungu, mimi kila nikiombea uchumi naona vichwa vinne vya ng'ombe weusi, alafu vinavuja damu, vinavuja damu. Mimi nikaelewa katika ulimwengu wa roho kwamba kuna agano ambalo lilifanyika, na hilo agano lililofanyika alimruhusu yeye kusogea kwenye eneo la uchumi. Ndio maana Roho Mtakatifu akawa anamfunulia katika ulimwengu wa roho kitu ambacho kilifanyika. Na kwa sababu yeye alikuwa hana uelewa wa kiroho, akashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho Roho Mtakatifu anakizungumza. Kwa hiyo kumbuka, hicho kitabu ambacho kinaandikwa kwenye asili ya kwenu kinarithishwa kizazi hadi kizazi. Unaweza ukasema mimi niko mjini, mimi sijui chochote na kazi zangu mjini. Kule na mtumbo anakujua wewe ni nani. Kuna kitabu na mtumbo anakujua wewe ni nani. Wanasema mwache, mwache. Kuna wengine vitabu vimeandikwa hautakiwi kuoa, unatakiwa kuwa kwenye mahusiano. Siku utapotaka tu kuoa utaona kipigo chake. Kwa sababu kitabu kinakataa, na kwa sababu umeunganishwa kwenye hilo agano, ni lazima ujitoe kwenye hilo agano kwa kutumia damu ya Yesu. Kama hujui kutumia damu ya Yesu, unatumia moto kila siku, hilo agano litaendelea kushikilia. Na neno linasema akanyunyiza juu ya wale watu. Kumbe agano linaweza likawekwa juu ya watu, na agano linaweza likawekwa kwenye eneo. Inaweza ikanyunyizwa hata kwenye eneo. Kama kipindi kile walikuwa wananyunyiza kwenye hema ya kukutania, maana hata eneo lote inaweza likawekewa agano kwamba yoyote atakayezaliwa katika hii ardhi, tayari tumeshatanguliza agano ambalo lipo linatawala hii ardhi. Kwa hiyo popote utapokuwepo duniani, ile damu ya kwenu inapiga kelele, ina madai. Kwa sababu kuna ng'ombe walichinjwa, kwa sababu kuna watu walitolewa kafara, kwa sababu kuna mbuzi walichinjwa. Mimi naona wakuku nyepesi eti, wakuku nyepesi. Sio leta kuku mweupe, hiyo nyepesi hiyo. Kwa sababu kuna agano katika ulimwengu wa roho, asili ya kwenu. Maana yake kokote utapokuwepo, ile sauti ya ardhi ya asili ya kwenu inakufuata popote ulipo. Ndio maana unaweza ukaenda Tanga ukawa bado na madeni. Unaweza ukaenda Mbeya bado ukawa na madeni. Ipo sauti katika ulimwengu wa roho inapiga kelele popote ulipo. Ndio maana kuna watu wako nje ya nchi lakini hawaoni matokeo ya kuishi nje ya nchi. Kwa hiyo kumbe kwenda nje ya nchi peke yake sio suluhisho. Unatakiwa ushughulike na agano la asili ya kwenu ambalo linazuia watu kuona baraka za nje ya nchi. Ukiweza kushughulika na hicho kitu, maana yake utavoenda nje ya nchi utaondoka na baraka za ile nchi. Ndio maana kuna watu wako nje ya nchi lakini wanateseka isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani uanze kupata picha jinsi vitu vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa anapozungumza damu ya kunyunyizwa, maana yake watu wanaunganishwa kupitia ile damu. Maeneo yanaweza kuunganishwa kupitia ile damu. Vitu vinaweza kuunganishwa kupitia ile damu. Vitu vingi vinaweza vikawa connected kupitia ile damu. Ndio maana Musa alikuwa akitaja amri ananyunyiza. Akitaja amri ananyunyiza watu. Ananyunyiza kwa neema kutania. Maana yake katika ulimwengu wa roho alikuwa aishi kufanya agano na wale watu mpaka kwenye maeneo na mpaka kwenye vitu. Ndio maana kuna maeneo mengine unaweza ukashangaa unaenda kuanza biashara. Siku unavyoanza biashara unashangaa mtaji unaendelea kudrop tu. Kwa sababu kwenye lile eneo ambalo umehamia ipo sauti ya agano, sauti ya damu za wanyama ambayo inapiga kelele. Usipokuwa mwelewa katika ulimwengu wa roho kufahamu kama hapa nilipo kuna sauti ambazo zinapiga kelele, huwezi ukaona matokeo kwenye hilo eneo. Wengine tena ni eneo ambalo umejenga nyumba unaishi hapo maisha yako yote. Na unashangaa ufanikiwe hujui ni kwa nini? Kwa sababu katika hiyo ardhi kuna damu ambayo ilimwagwa, na hiyo damu ina sauti katika ulimwengu wa roho.
Mtu mmoja alikuwa na vita sana, afu akaenda kununua eneo la mganga. Sio alimpeleka, itakuwa alimpeleka, akaenda kununua eneo la mganga. Alikimbia mwenyewe akaliacha ile eneo. Yaani hakuna kinachoenda, ndoa haiendi, uzao hauendi, biashara haziendi, uchumi hauendi. Anasema ni mtumishi, lile eneo nimeamua niliache kama lilivyo. Nimetafuta watu wa kuuza wamekosekana, sijui nigawe, nimeamua kumpa mtu tu akae. Imagine. Tena huyo mtu alikuwa anauelewa katika ulimwengu wa roho, akaweza kujua pale pana shida. Ndio maana huwa tunashauri kwenye eneo lolote, kabla hujaanza chochote, hakikisha hilo eneo linawekewa wakfu na mtumishi wa Mungu. Hilo eneo lisipowekewa wakfu, hauwezi kujua kilichopo ndani ya hilo eneo. Na kama hujui, hiyo sauti itaendelea kupiga kelele. Unajua kuna maeneo ukiishi tu ndoa haikai. Kuna nyumba moja ilikuwepo sehemu moja huko Mbozi. Yaani yoyote anayeishi hiyo nyumba lazima afe baada ya mwaka mmoja. Walikufa watu watatu. Yaani yoyote ambaye anaishi kwenye hiyo nyumba lazima afe baada ya mwaka mmoja. Wanakuacha tena, mwenye nyumba hata hadai kodi sana. Anakusikilizia tu. Kwa hiyo kumbe kuna ile nyumba kulikuwa kuna madai ya damu ya mauti ambayo inapiga kelele na inahitaji damu za watu, haihitaji damu za wanyama. Kwa hiyo yoyote aliyekuwa anaishi kwenye ile eneo lazima mauti impate. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho kuna maeneo mengine ukiishi lazima uchumi wako ukauke. Kuna maeneo mengine ukiishi lazima madeni yakufate. Kuna maeneo mengine ukiishi lazima ndoa ivunjike. Kwa sababu kuna damu ya kunyunyizwa ambayo imeachiliwa kwenye ile ardhi. Usipojua kama kuna damu utakaa tu. Maana yake hata katika ulimwengu wa roho ni hatari sana, sasa kwa hao viongozi mnaofanya kazi maofisini. Kiti kinaweza kanyunyizwa, kile kiti cha uongozi. Wewe unafika kwa sababu hupendi kuomba, unaenda unakaa tu kwenye kiti. Oh my God, thank you. Umeenda kukaa kwenye kiti. Kwa sababu kwenye kile kiti kuna damu ya kunyunyizwa na kuna sauti ambayo inazungumza kwenye kile kiti. Na yoyote atakayekuja kwenye kile kiti, ile sauti ndio inaanza kuamua aina ya maisha ambayo yule mtu anatakiwa kuishi. Wewe hujawahi kuta sehemu kuna ofisi, akiondoka kiongozi anayekuja anakuwa kama mapacha. Unasema anayeondoka ni afadhali, anayekuja ni nafuu. Yaani unasema bora aje mwingine, akija ule mwingine wanakuwa kama mapacha. Maana yake kwenye kile kiti katika ulimwengu wa roho ipo damu ya kunyunyizwa. Unatakiwa ujue namna ya kushughulika na hivi vitu. Ni vitu ambavyo ni siri kubwa katika ulimwengu wa roho. Lakini kuto kuvifahamu kwako haimaanishi uko salama. Ndio maana Roho Mtakatifu anatufunulia ili tuweze kujifunza na tujue namna ya kutumia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye hizi damu za aina nyingine, afu nitakuja kwenye damu ya Yesu nikuoneshe namna ambavyo ina nguvu ndani yake. Na utajishangaa kwa nini ulikuwa hutumii damu ya Yesu. Utajishangaa. Na mimi na uhakika baada ya maombi ya leo kuna watu wataenda kupata breakthrough kubwa. Kuna watu wataenda kuvuka kwa namna tofauti. Naomba kipengele kingine unisomee katika hiyo Waebrania 12:24. Ukitoka hapo ya kunyunyizwa kuna kipengele kingine hapa.
Waibrania 12:24. Inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Anasema inenayo mema. Sasa unaanza kuona kumbe damu inaweza kuzungumza. Maana kunena ni kuzungumza. Anasema inenayo mema. Kumbe damu, kitu cha kwanza ambacho tunaanza kukiona, damu ina uwezo wa kuzungumza. Kama ni damu ya wanyama ina uwezo wa kuzungumza. Kama ni damu za binadamu zina uwezo wa kuzungumza. Na hata damu ya Yesu ina uwezo wa kuzungumza. Manake yapo maneno ambayo yanaambatana na damu. Na yale maneno yanayoambatana na damu, manake katika ulimwengu wa roho yana nguvu. Manake ni maneno ambayo yanatumika rohoni, lakini matokeo yanaonekana mwilini.
Neno la Mungu linasema damu ya Yesu inanena mema. Neno la Mungu linatuambia hadi aina ya kitu ambacho inazungumza. Maana yake kama damu ya Yesu inanena mema, zipo damu ambazo zinazungumza mabaya. Si ndio? Zipo damu ambazo zinazungumza mabaya. Damu ya Yesu yenyewe inaongea ni maneno mema tu. Ila zipo damu katika ulimwengu wa roho ambazo zinazungumza vitu vibaya, zinazungumza maneno mabaya. Kama damu ya Yesu inaweza kanena mema, zipo damu ambazo zinazungumza madeni. Kama damu ya Yesu inaweza kanena mema, zipo damu ambazo zinazungumza umaskini. Zipo damu ambazo zinazungumza laana. Zipo damu ambazo zinazungumza mipaka. Na hizi damu zinatofautiana kwa nguvu kama nilivyokuambia. Anasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Abili. Anafananisha damu mbili tofauti. Anafananisha damu ya mwanadamu na damu ya Yesu. Anasema hakuna damu ya mwanadamu ambayo inaweza ikazungumza zaidi ya damu ya Yesu. Hakuna damu ya mwanadamu ambayo ina nguvu kuliko damu ya Yesu. Ndio neno ambalo linazungumza. Maana yake kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kitu tunaanza kukiona. Hizi damu zinatofautiana kwa nguvu. Ndio maana mwandishi anasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Abili. Maana yake zinatofautiana nguvu katika ulimwengu wa roho. Damu ambayo ina nguvu kuliko damu zote ni damu ya Yesu. Ndio maana amejaribu akuoneshe picha ili ujue nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Za wanadamu zipo zinazungumza, lakini hazina nguvu kama damu ya Yesu. Ndio maana amekutolea mfano wa damu ya Abili. Na kumbuka, tunavozungumza kwa habari ya damu, hauwezi kuacha kuzungumzia kwa habari ya kiti. Kuna mfumo ambao uko nyuma hiyo damu. Damu yoyote lazima kuwa kuna mfumo nyuma yake. Tunapozungumzia damu ya Yesu, kuna kiti cha enzi nyuma ya damu ya Yesu. Kuna kiti cha rehema nyuma ya damu ya Yesu. Tunapozungumzia damu za wanyama, kuna viti ambavyo vipo nyuma ya damu za wanyama. Kuna viti vya kiganga, kuna viti vya kichawi, kuna viti vya kuzimu, kuna viti vya bahari ambavyo vipo nyuma hiyo damu. Kwa hiyo hiyo damu inapata backup kutoka kwenye kiti fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani uanze kupata picha kwamba damu inaweza kuongea. Neno linasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Abili. Ya Abili nayo inaweza kunena, lakini inatofautiana. Naomba ufungue kitabu cha Mwanzo. Kuna kitu natamani tukakione. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Umeona? Hapa ni Mungu anazungumza na Kaini. Anamuuliza, umefanya nini? Damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa ukione, kumbe japokuwa Abili alikufa, lakini damu yake bado ikaendelea kuongea. Sasa swali la kujiuliza, damu ya Abili ilikuwa inazungumza nini? Damu ya Abili ilikuwa inahitaji kisasi juu ya ile mauti iliyofanyika kupitia kaka yake. Ilikuwa kila usiku na mchana inatamani kisasi kifanyike, mchana na usiku. Na Mungu akisikiliza, anaisikia ile sauti. Manake ni sauti ambayo inasikika katika ulimwengu wa roho. Mungu anasema hii sauti inanililia, manake anaisikia. Na kama anaisikia, manake katika ulimwengu wa roho lazima kitu kifanyike ili ile damu iache kulia. Na neno la Mungu linaeleza hiyo damu inalilia kutoka wapi? Anasema inalilia kutoka katika ardhi. Kumbe katika ulimwengu wa roho, hii ardhi ambayo tumekanyaga Zipo damu ambazo zinazungumza kutoka katika ardhi. Kwa sababu ardhi ndo ambayo inapokea damu, ndo ambayo inatunza hizo kumbukumbu juu ya vitu ambavyo vimefanyika. Na chochote ambacho anakifanya binadamu ili afanikiwe, anatakiwa kufanya kupitia ardhi. Na Mungu, kwa sababu ni Mungu ambaye ameweka taratibu na kanuni, lazima azisikilize hizo sauti ambazo zinapiga kelele. Ili uweze kuwa na uhalali, lazima hizo sauti zilipwe damu ya Yesu. Ndio Mungu atakuwa anaweza kuvusha hapo ulipo. Ndio maana akatupa damu ya Yesu, lakini watu hawafahamu. Kwa hiyo kumbe kwenye asili ya watu mlikozaliwa zipo sauti. Unakuta sauti zaidi ya moja inamlilia Mungu usiku na mchana. Sauti zaidi ya moja inalia kutoka katika ardhi. Inalia usiku na mchana. Na Mungu akizisikiliza anasema hizi mpaka zilipe madai. Na kwa sababu nimeshawafundisha namna ya kutumia damu ya Yesu, najua wanangu watatumia damu ya Yesu. Na wewe kwa sababu huna maarifa unashindwa kutumia damu ya Yesu, unatumia moto. Zile sauti bado zinaendelea kupiga kelele, na Mungu kila akitaka kuvusha anazisikia sauti kwenye ardhi. Kuna watu wengine sauti zaidi ya 7 zinapiga kelele, zinapokezana. Sasa sijui wanakuita kwa pamoja au wanapokezana. Sijajua kama wanaita kwa pamoja au wanapokezana. Sauti 7. Huyu anasema huyu anatakiwa awe na madeni. Huyu anasema huyu anatakiwa asijenge nyumba. Huyu anasema huyu anatakiwa asiolewe. Na Mungu akizisikiliza zile sauti anaona katika ulimwengu wa roho zina uhalali. Kwa sababu kuna maagano ambayo yalifanyika katika ulimwengu wa roho na wewe ukaunganishwa kwenye hilo agano. Ndio maana Mungu anatamani sana tunapoadhimisha siku ya Pasaka, unatakiwa ujue nguvu iliyopo katika damu yake. Maanake ile damu haikumwagika bahati mbaya. Anajua nguvu iliyopo katika ile damu. Na kumbuka, damu yoyote inabeba uhai ndani yake. Ndio maana neno la Mungu linasema uhai wa mwili ukatika damu. Manake mwili wowote, haizungumzii mwili wa binadamu peke yake, mwili wa wanyama, mwili wa binadamu unabebwa uhai wake uko katika nini? Katika damu. Manake nafsi na roho vyote vipo katika damu. Vipo ndani ya damu. Kwa hiyo Mungu akizisikiliza anasikia zinapiga kelele usiku na mchana. Na wewe kila siku unaomba breakthrough, wakati bado kuna sauti zinapiga kelele. Manake kwa mtu ambaye anauelewa katika ulimwengu wa roho, inatakiwa alipe yale madai juu ya zile sauti ambazo zinapiga kelele. Na kitu kingine ambacho natamani ukione, kwa nini hizi nguvu za giza wana target ardhi? Kwa sababu 90% ya vitu vyote vya binadamu vinafanyika kupitia ardhi. Ndio maana ardhi ikikukataa hakuna chochote ambacho utafanya. Ardhi ikikukataa hakuna chochote ambacho utafanya katika maisha yako. Kwa sababu popote utapoenda ardhi inapeana taarifa kwamba huyu haruhusiwi kumiliki hiki, huyu haruhusiwi kufanya hiki, huyu haruhusiwi kufanya hiki. Kuna ukoo mmoja ni ukoo wa kichifu. Sasa kulingana na mfumo wa zamani wa kichifu, walikuwa na tabia ya kunyang'anyana maeneo. Kwa hiyo kuna ukoo mmoja ukaja ukaua watu, alafu ukachukua maeneo mengi sana. Lakini katika yale maeneo ambao walichukua, zile damu zilikuwa na madai. Na mtu mmoja kabla hajafa akatamka akasema, yoyote kwenye hii ardhi atakayenyang'anya hii ardhi kuanzia leo atakufa kwa mauti ya HIV. Wakamuua naye. Kwa hiyo yoyote aliyekuwa kwenye ile ardhi alikuwa anakufa kwa HIV. Vifo vya tofauti tofauti. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho zipo damu ambazo zinapiga kelele. Unaweza ukajitahidi kuwa mwaminifu, lakini wao wanajua ardhi inazungumza nini kuhusu wewe. Kwa hiyo wakati mwingine unashangaa vifo hadi watu 10 wanakufa mfululizo. Huyu mwezi huu, huyu mwezi unaofuata, huyu mwezi unaofuata, huyu mwezi unaofuata, huyu mwezi unaofuata. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ardhi inapiga kelele. Ndio maana Mungu akatupa damu ya Yesu tujue namna ya kuitumia na namna ya kufuta hivyo vifungo. Kwa hiyo damu ya Abili ilikuwa inapiga kelele, inadai mauti. Na kama ni msomaji mzuri wa neno utagundua vizazi vinne baada ya Abili kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lamek. Akamuua mtu kwa sababu amemchubua.
Neno la Mungu linasema alimchubua toka kasirika akamuua mtu. Yule mtu akafa. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ile ardhi ilikuwa ina madai ya mauti. Kwa hiyo kwenye kile kizazi lazima mauti itokee kwa namna yoyote. Ndio maana kwenye maisha yenu kuna vitu vinatokea kwa kujirudia. Kilitokea kwa mama, unashangaa ghafla kinaanza kutokea kwako. Kilitokea kwa baba, unashangaa ghafla kinaanza kutokea kwako. Na unajitahidi sana kumtafuta Mungu, lakini unashangaa ghafla kinaanza kutokea kwako. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ipo sauti ambayo inapiga kelele kwenye ile ardhi. Na usipokuwa makini kushughulika na hili jambo, kuwa na uhakika utaishia kama wale wengine walivyoishia. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ipo sauti ambayo inazungumza, na hii sauti inafuatilia mbegu katika hicho kizazi. Yoyote atayezaliwa kwenye hicho kizazi, hii sauti inahakikisha kile ambacho ina madai kinatimia. Muulize mwenzako, wewe umeshafahamu kama kwenu kuna sauti? Unaweza kuta kuna babu anasema hamna, kuna shangaa kuna babu anasema huyu haruhusiwi kuoa. Babu ni sauti inapiga kelele kila siku ya babu usiku na mchana. Sasa ile hizo sauti zinazungumza usiku na mchana, yani kila saa anasema hamna kuoa, hamna kuoa, hamna kuoa. Inapiga tu kelele usiku na mchana. Kuna mtu mmoja sauti kwenye ardhi ya kwao hairuhusu kumjengea mama yako. Alivyojaribu tu ataka kumjengea mama yake, kila kitu kaharibika. Alivyojaribu kumjengea mama yake, kila kitu kikaanza kuharibika, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ipo sauti ambayo inazungumza. Huyu kwao haruhusiwi kumjengea nyumba mama yake. Mama yake haruhusiwi kuwa na nyumba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimefungwa ndani ya agano. Na hilo agano, kwa sababu damu ilimwagika, kuna sauti ambazo zinazungumza usiku na mchana. Kuna mtu mmoja sauti inazungumza, anasema huyu hatakiwi kuwa na gari. Yaani yule mtu anaweza kupata hata milioni 200, lakini akitaka kununua tu gari anarudi hadi milioni 1. Unaweza kuona kama ni utani. Serious. Yaani anapata hata milioni 300, akitaka kununua hata gari ya kawaida tu ya milioni 20, anarudi mpaka milioni 1. Anasema mtumishi, nimeshindwa kununua gari. Namuuliza umeshindwaje? Mbona nikiangalia transaction zako ananionyesha. Anasema mtumishi, nikuoneshe transaction ninazofanya. Naambia nionyeshe. Milioni 200, 300, 400. Lakini anasema mtumishi wa Mungu, kila nikitaka kununua gari imeshindikana. Namuuliza shida nini? Anasema ni sielewi, imeshindikana mtumishi. Huu ni mwaka wa 5 sina gari, natembea kwa miguu. Na nikitembea kwa miguu vitu vyangu vinaenda vizuri kweli kweli. Ila nikitaka ninunue gari, mpaka watu wanasema ati utajiri wangu ni utajiri wa masharti. Kumbe mwenzao unajitahidi kununua gari lakini siwezi. Kumbe katika ulimwengu wa roho ipo sauti inapiga kelele. Ujue sauti inaweza kapiga kelele, unatakiwa kuolewa na mlevi. Watakuja wote, watakuja ambao hawanyi, unashangaa unawakataa, unasema mimi sikutaki. Uelewi kwa nini? Unasema mimi sikutaki. Akija mlevi unasema I love you too. Kumbe sauti katika ardhi inapiga kelele. Hivi vitu bwana, vitu vya kiroho vinashangaza sana. Vitu vya kiroho vinashangaza sana. Kuna mtu mmoja yeye ardhi ya kwao sauti ambayo inapiga haruhusiwi kuwa na kiwanja. Kwa hiyo viwanja yeye ana hela lakini anaenda kununua mabondeni. Yaani yeye anapenda tu. Unajua mimi napenda bondeni kulivyokaa. Sasa wewe unapenda unaanzaje kupenda bondeni? Unaanzaje anzeje? Bondeni, yani nikipata bondeni kukopoa sana. Anakusimulia. Akamwambia funga macho, funga macho. Funga macho tuombe. Unapenda bondeni, funga macho tuombe. Funga macho akalipuka bibi. Tulikuwa tunapeleka bondeni, wanapeleka hela zake bondeni. Tungemweza, bahati kidogo tu amekuja kwako. Yaani hivi vitu ni vitu vidogo lakini unatakiwa kuwa very sensitive. Unatakiwa kuwa very sensitive. Yaani unatakiwa kuwa very sensitive kuviangalia. Kuna mtu mmoja sauti inayopiga kelele, yeye anatakiwa kudhulumiwa tu. Yaani anakutanishwa na matapeli tu. Anakutanishwa nao hao tu, akutanishwi na watu ambao waaminifu. Anakutanishwa na matapeli. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, yaani mimi nashangaa, tena alikuwa ni mdada, wanaonifuata, kila anayenifuata lazima awe mume wa mtu. Na ananipenda kweli kweli. Nikamwambia una uhakika? Na mara nyingi hao watu wakija Agundui mapema, anaweza kata miaka 3 ndo anakuja kugundua. Wanaificha familia, ila wakina baba shughuli. Wanaficha familia, kumbe kuna familia mbili. Yeye anajua ni familia moja pekee yake, kumbe kuna familia nyingine imefichwa huko. Anakaa miaka 3, anamwambia kuna kitu nasikia kuambia. Nini? Sema. Kuna kitu nasikia kuambia, ujue mimi na familia. Familia ipi tena? Anaweza kumwambia mimi na watoto watatu na nina mke na nilifunga ndoa kanisani. Basi yule dada akawa anasikitika, akaja mara ya pili katokea tena hivyo hivyo. Mara ya pili katokea hivyo hivyo. Kwa hiyo ana watoto wawili, wote hao watoto ni wa mume wa mtu. Kila mmoja baba yake. Na sio kwamba anapenda, kwa sababu hizo nguvu za giza, kuna sauti ambazo zinapiga kelele kutoka katika ardhi. Kwa hiyo kumbe hizi sauti ambazo zinazungumza kutoka katika ardhi, na ipo sauti ya Yesu ambayo inazungumza kutoka katika kiti cha enzi mbinguni. Ya Yesu inazungumza kutoka mbinguni, ila hizi sauti zingine zinazungumza kutoka katika ardhi. Ndio maana neno la Mungu liko specific na kuonesha the location ambapo sauti ya Habili ilikuwa inalia. Sasa sijui babu yako alifanya nini, mimi mwenyewe sielewi. Sijui bibi yako alifanya nini, mwenyewe sielewi. Ila nachoelewa leo tunao damu ya Yesu, tunaenda kufuta kila maagano. Leo tunao damu ya Yesu, tunaenda kufuta kila maagano. Haijalishi hayo maagano wameingia miaka mingapi, ila tunachojua, tunajua nguvu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu sana tamani ukione namna damu ya Yesu ilivyo na nguvu. Naomba ufungue Waebrania sura ya 9 mstari wa 14.
Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Neno la Mungu linasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Sasa kuna vitu ambavyo natamani tukavione hapa. Ukisoma katika Biblia ya Habari Njema inaeleza vizuri zaidi. Inasema, lakini kwa damu ya Kristo mambo makuu yazidi kufanyika. Maana yake neno la Mungu linavyozungumza, anasema kwa damu ya Kristo kuna mambo makuu yanazidi kufanyika. Maana yake kuna vitu haviwezi kufanyika bila damu ya Yesu. Na damu ya Yesu vitu inavyofanya sio vitu vidogo, inafanya mambo makuu. Ujue watu wakiita damu ya Yesu huwa wanaona kama wanaita damu ya kawaida. Ni damu ambayo ukiita inaanza kushughulika, inafanya mambo makuu. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo wa kutenda. Damu ya Yesu ina uwezo wa kuzungumza kwa niaba yako. Damu ya Yesu inaweza kubadilisha kila ulilonenewa, kila ulilotamkiwa. Damu ya Yesu ina uwezo wa kubadilisha. Ndio maana neno ukisoma katika Biblia Habari Njema inasema, lakini damu ya Kristo inazidi kutenda mambo makuu. Na ukisoma mbele kuna uhusiano mkubwa sana kati ya damu ya Yesu na Roho Mtakatifu. Kumbuka nimekwambia damu ni uhai, damu ni uzima. Na palipo na uzima, palipo na uhai, kuna nafsi na roho. Manake palipo na damu ya Yesu kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unavyoita damu ya Yesu, Roho Mtakatifu huwa ana tabia ya kushuka unavyoita damu ya Yesu. Ndio maana ukisoma Biblia Habari Njema inasema damu ya Kristo inazidi kutenda mambo makuu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Manake kuna nguvu nyuma ya damu ya Yesu, na hiyo nguvu inatokana na Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi pamoja na damu ya Yesu. Watu wanajua ukiita damu ya Yesu inashuka kama ilivyo. Damu ya Yesu unavyoita na Roho Mtakatifu huwa anashuka kwa sababu wanafanya kazi pamoja. Ndio maana unashangaa ukiita damu ya Yesu kuna uwepo unashuka usio wa kawaida. Kuna nguvu ya giza ambayo imejificha kwa muda mrefu, unashangaa ghafla hiyo nguvu ya giza inawekwa wazi. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho damu ya Yesu inafanya kazi na Roho Mtakatifu. Na kiti kilichopo nyuma ya damu ya Yesu ni kiti cha enzi cha Mungu. Yesu alivyomwaga damu yake msalabani, kuna kiti cha rehema ambacho kimetengenezwa. Kile kiti cha rehema tunaweza tukakiendea muda wowote usiku na mchana. Mungu akiangalia anaona kabisa hao watu hawana haki, hao watu wana dhambi, lakini kuna kiti cha rehema kipo. Haijalishi una dhambi, haijalishi una uhalali au hauna uhalali, kwa sababu kile kiti kipo. Ukikisogelea kile kiti, Roho Mtakatifu anashuka. Ukisogelea kile kiti, Mungu anahusika kwenye hilo, kwa sababu ni agano tayari takatifu ambalo limewekwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unavyoita damu ya Yesu, lazima ujue unamuita Roho Mtakatifu pia. Sio unaita tu damu ya Yesu, Roho Mtakatifu anahusika. Naomba unisomee kipengele cha pili kinachofuata.
Ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa.
Neno la Mungu linasema ile kazi ya Yesu iliyofanyika msalabani ni sadaka isiyo na mawaa. Kumbe kuna sadaka zingine katika ulimwengu wa nyama zina mawaa, lakini ya Yesu haina mawaa. Inawezekana watu mawaa ni Kiswahili kigumu, si ndio? Mawaa ni sadaka iliyo kamilifu. Kumbe Mungu ni Mungu wa kiwango, hata sadaka anaangalia viwango. Simuona hapa? Ndio maana ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema unblemished sacrifice. Manake ni sadaka isiyo na dosari yoyote. Damu ya Yesu ni damu ya Mungu mwenyewe. Haiko connected na mwanadamu. Ni damu ya Mungu mwenyewe. Tunapozungumzia damu ya Yesu. Wengine wanaweza kusema mbona alizaliwa na Bikira Maria? Inakuwaje ni damu ya Mungu mwenyewe? Kama ni msomaji mzuri wa vitabu utagundua biolojia inasema damu ya mtoto inatolewa kwa baba, haitolewi kwa mama. Wakina mama mtanisamee, sio wakali wakina mama. Kweli? Amen. Mungu awabariki sana. Sasa huyu anawatetea wakina baba. Kwa hiyo ile damu ambayo iko ndani ya Yesu ni damu ambayo imetoka kwa Mungu. Na kama imetoka kwa Mungu, manake ule uzima uliopo ndani ya Mungu upo ndani ya damu ya Yesu. Manake kuna vitu vinaweza vikawa vimekufa miaka mingi. Unavoita damu ya Yesu, jua kuna uzima wa Mungu unakuja ndani yako. Kuna uzima wa Mungu unashuka ambao hujawahi uona. Ndio maana naambia kwenye maombi ya leo kuna watu vitu vilikufa miaka mingi, lakini ghafla utashangaa vimeuishwa tena. Kwa sababu damu ya Yesu ina uzima wa Mungu ndani yake. Neno la Mungu linasema ni sadaka isiyo na mawaa. Ameangalia sadaka za wanyama ameona zina mawaa. Ameangalia sadaka zingine ameona zina mawaa, lakini ni sadaka moja tu ya Yesu kumwaga damu yake msalabani, haina mawaa. Yaani ni sadaka ambayo ukimpa Mungu anairidhia kwa 100%. Ni sadaka pekee. Unaweza ukawa una fedha, unaweza ukawa una chochote, lakini ukiwa na damu ya Yesu Mungu anaipokea kama sadaka kamilifu. Yaani hii tunaweza kusema ni grade namba 1 kwa Mungu, ni grade namba 1. Anasema ni sadaka isiyo na mawaa, ni sadaka ambayo Mungu akiangalia anaiona ni bora sana kwenye maisha ya binadamu. Kwa natamani uanze kupata picha nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Naomba nisomee kipengele kingine.
Itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu.
Anasema itawasafisha dhamiri zenu. Kumbe dhamiri zinasafishwa. Dhamiri kwa lugha nyepesi unaweza kusema nia. Itasafisha nia zenu. Kumbe nguvu za giza wakitaka kuharibu vitu vya mtu wanaweka nia ambayo mbele yake mbeba mauti. Lakini damu ya Yesu ina uwezo wa kusafisha dhamiri ndani ya mtu. Na dhamiri huwa inakaa ndani ya nafsi.
Na inasema ina uwezo wa kusafisha matendo mafu. Matendo mafu ni yale matendo ambayo yanapelekea kwenye mauti, vitu kufa. Kwa hiyo ukiona vitu vyako vinakufa, kuna vitu ulifanya ambavyo vimepelekea vitu kufa. Lakini damu ya Yesu ina uwezo wa kurestore vile vitu ambavyo vinaelekea kufa vikawa hai tena. Kwa sababu nimekuambia katika damu ya Yesu kuna uzima. Naomba nisomee kipengele kingine hicho.
Mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Anasema mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Maana yake huwezi ukamwabudu Mungu bila damu ya Yesu. Huwezi ukaingia patakatifu pa patakatifu bila damu ya Yesu. Hauna qualification. Ila damu ya Yesu inakupa qualification ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Maana yake katika ulimwengu wa roho, damu ya Yesu inatukutanisha na Mungu. Ni sehemu ya sisi kukutana na Mungu. Anavozungumza kumwabudu, anazungumza kwa habari ya ibada. Ibada ni sehemu ambapo Mungu anakutana na wanadamu, anazungumza nao. Maana yake damu ya Yesu inatupa sisi mlango wa kukutana na Mungu, mlango ambao tusiostahili. Kwa kutumia damu ya Yesu tunapata mlango wa kukutana na Mungu. Na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho wanajua isiri. Wanavochinja, wanavotoa kafara, wanatoa access ya kukutana na roho za upande wa nguvu za giza. Lakini sisi damu ya Yesu inatupa access ya kukutana na Mungu mwenyewe kupitia ibada zake. Kuna kiwango hujawahi muona Mungu, lakini leo utaenda kumuona Mungu kwa sababu kuna namna ulikuwa hujajua kuitumia damu ya Yesu. Lakini leo utashangaa utavoita damu ya Yesu, kuna uwepo utashuka juu yako ambao hujawahi uona. Kwa sababu inatupa access ya kumfanyia Mungu ibada, ibada iliyo takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno katika kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu linazungumza kitu cha ajabu sana. Anasema Yohana akaona mkutano wa watu wa kila lugha, kila kabila na kila jamaa. Na alivyokuwa akiwaangalia akawaona wamevaa mavazi meupe. Na yale mavazi waliovaa ni mavazi ambayo binadamu hawezi kuyafua hayo mavazi. Na tulishajifunza kuhusiana na mavazi. Ukizungumza mavazi inazungumzia na nini? Tunazungumzia nini? Na mikononi mwao alivyoangalia wameshika matawi ya mitende. Yule mzee mmoja akauliza, hao ni wakina nani? Yohana akamwambia, wewe mwenyewe wajua. Akamwambia, hawa ni wale waliotoka katika dhiki kuu. Kumbe kuna dhiki ambayo unapitia, hauwezi kutoka bila damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina uwezo wa kutoka kwenye dhiki ya aina yoyote. Inategemeana unavyojua nguvu yake namna gani. Ina uwezo wa kutoa dhiki ya namna yoyote. Haijalishi ni dhiki ya magonjwa, haijalishi ni dhiki ya kutokujenga, haijalishi ni dhiki ya kutomiliki gari, dhiki yoyote ambao unao katika maisha yako, una uwezo wa kutoka kwa kutumia damu ya Yesu. Na neno linasema wale watu baada ya kufua mavazi yao kwa damu ya mwanakondoo, neno la Mungu linasema wakaambiwa hawataona njaa tena, wala hawatasikia kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yoyote. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo Mungu huwa anafanya kupitia damu ya Yesu. Kuna transformation ya maisha ambayo inabadilishwa kupitia damu ya Yesu. Unavoita damu ya Yesu, kuna vitu ambavyo hustahili Mungu anavifanya kwa sababu anaheshimu sana sadaka ya damu ya Yesu. Na nguvu za giza huwa wanawaficha watu wasijue nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Watu wengi hawajui namna ya kuitumia. Wanapenda kutumia moto, hawajui namna ya kutumia damu ya Yesu. Lakini leo tuna assignment moja. Kila sauti mbaya ambayo inazungumza katika maisha yako, Mungu anaenda kushughulika nao siku ya leo. Ninatamani uandike mambo matatu ambayo unatamani Mungu afanye siku ya leo. Na kuna watu mimi nakwambia watarudi na shuhuda. Kuna watu wanarudi na shuhuda. Leo tunayo damu. Andika vitu vitatu vikubwa vilivyoshindikanika katika maisha yako. Naomba watu wapewe bahasha. Na utakuwa na sadaka, utapokuwa unafanya maombi weka kwenye bahasha sadaka yako. Kama una karatasi, andika vitu vitatu vikubwa ambavyo unatamani Mungu afanye.
Mambo matatu makubwa ambayo tunatamani Mungu afanye. Na Roho Mtakatifu anapokupa invitation, mwaliko wa kuandika, unataka uandike vitu vikubwa. Mwingine anasema mimi namuonea huruma Roho Mtakatifu. Mwingine anasema mimi namuonea aibu, namuonea huruma. Sitaki kuandika vitu vikubwa. Andika vitu vikubwa ambavyo Mungu akifanya, shuhuda inaenda kutengenezeka katika maisha yako. Mimi naambia baada ya maombi ya leo, kuna watu, kuna viti vya kiganga vilikuwa vinawasumbua, utashangaa ghafla vimeachia. Kuna nguvu za giza zilikuwa zinawasumbua, utashangaa ghafla zimeachia. Kwa sababu ipo nguvu katika damu ya Yesu. Nitaenda kuomba, nitakuwa hata mtumishi wa Mungu hapa naomba, na nitapita nitamwombea kila mtu mmoja baada ya mwingine mpaka wote wote waishi. Unaweza kusimama hapo ulipokaa. Natamani nitapoenda kuomba nione watu wanaomba, kwa sababu umeshaitambua nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Umeshatambua nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Umeshatambua nguvu iliyopo katika damu ya Yesu. Naweza kusimama. Fatisha hii sala fupi, alafu tutaingia kwenye kuabudu Mungu, kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu. Sema Yesu, nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa siku ya leo. Nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa siku ya leo. Nakuja mbele za uso wako. Kinywa changu kibebe nguvu, kibebe mamlaka, kibebe uweza. Nitakavyoitamka damu ya Yesu, nitamke kwa mamlaka, nitamke kwa uweza, nitamke kwa nguvu. Kila kifungo leo hii kikaniachie katika jina la Yesu. Amen. Nyosha mikono yako juu, tenda kuabudu hii nyimbo. Ina maana kubwa sana utapomwabudu Mungu, abudu kwa kumaanisha toka kwenye kilindi cha moyo wako. Karibu mtumishi wa Mungu.
Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Yes. Yes.
Alinipenda Yesu
Yes. Yes.
akaingia gharama,
Yes.
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Pendo kuu, pendo kuu lilitosha, msamaha, msamaha
Yes. Abudu kwa kumaanisha. Kuna watu wataanza kufunguliwa wakati wa kuabudu.
upata pendo kuu, pendo la ajabu, pendo la ajabu,
Yes. Yes. Rabashete branoba. Rapasata bradibada. Yes. Calvary, Calvary.
msamaha niliupata, alinipenda Yesu akaingia gharama,
Yes. Yes.
ajili yangu na
Shatala bazibra bade. Rapazoto bredegede. Entos kapaya bagada. Rapa jegede bradiba.
niliupata,
Yes. Yes.
alinipenda Yesu.
Yes, paza sauti yako, paza sauti yako. Paza sauti yako, imba kwa imani, imba kwa imani. Ropo shekete bradiba kataya.
Wa dhambi
Bashat degede bragazogo. Entos kapa de bagadus. Repazoto brekete bakatus kapa. Raga jegede bregede bagato bragade bagata. Repo popokoto. Riga jegede bragata. Yes, yes, alilipa, alilipa, alilipa. Rapa, hautakiwi kuteseka tena. Hautakiwi kuteseka tena. Roko jegede bragade bagada bragade bagada bragada. Ropo popo popo.
Msamaha
Yes, lapa de bradi bada. Ijakata brakati pakata brakate. Rapa zoto bregede bagada. Rapa dabata yaba laba zibra dabadia. Rompos kopagota bregede bagada. Rapo jegede bragadiba. Ropo po po po. Riga jegede bragadi bagada bragade. Rapo zoko rogo jogodo. Repa zoko rogo jegede bragadi bagada bragada. Rapa papa topakata bragade. Rampos kopogodo bragade begede. Rita jigide braga zogodo bragade begede. Rampos kapakata bragade begede. Rapa zoto bragade. Rapa zoto bragadi. Rapo zoko rogo jegede bragadi. Rapo zoko rogo jegede bragadi. Rapa zata bragade bagado. Ropo po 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 po. Rako zoko rogo jegede bagade bagada. Rapa zoko rogo de bragadi bagade. Rapa zoko rogo jegede bragadi bagada bragade. Rampos kapakata bragade. Rapa zoko rogo jegede bragadi bagada. Ropo po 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 po. Yes, alilipa, alilipa, alilipa. Alilipa, alilipa, alilipa. Alilipa deni. Alilipa deni. Yes, rapa zaka rabazi brada badia. Yes, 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 yes. Ranto bradi badabadia. Rapa shekete brakata bakatoska. Repo zoko rogo jogo do bregede. Ramposka bagada bragadiba. Rapo zegede bragadiba gada. Ramposka bagada bregede. Ropo zoko rogo jegede bragade.
Amelipa deni langu kwa gharama ya mauti.
Mashantaya. Mashonto brekete bakasutukaya. Rampos kapakata bregedi bigidi.
Yesu umelipa deni
Rampos kapakata bregede begede. Rapo zogo de bregede begede gada bagada. Ripazaka de bregede bagada bregede begede gada bagada.
kwa gharama ya mauti.
Rika jegede bagada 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 bagada. Ropo popo koto bregede. Rako jege rako zagare gada bragada. Entos kapakata bregede. Esha ta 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 ta.
Nimeupata Kalvari, msamaha wa dhambi ninaupata Kalvari.
Esha ta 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 ta. Ripo zogo de bregede. Nyosha mikono yako juu. Sema asante Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Asante Bwana Yesu. Ninashukuru kwa nafasi ambayo umenipa siku ya leo. Ninajua kwenye asili ya nilikozaliwa, kwenye ardhi ya asili ya nilikozaliwa, zipo sauti za damu za wanyama, sauti za damu za wanyama, sauti za damu za wanyama zinapiga kelele juu ya maisha yangu, zinanizuia. Lakini leo ipo damu ya Yesu inenayo mema kuliko ya Abili. Kila laana iliyonenwa kwenye ardhi ya asili nilikozaliwa, kila mipaka niliyocholewa kwenye ardhi ya asili ya nilikozaliwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iende sasa kwenye asili ya ardhi ya upande wa mama, ya upande wa mama, ya upande wa baba, ya upande wa baba, ya upande wa baba, ya upande wa baba, na upande wa mama, na upande wa mama. Taja jina la upande wa mama, taja jina, taja jina. Jakata ya mando. Taja jina, taja jina. Taja, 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 taja. Rako zoko rogo jegede. Rako zigidi bragade bagata. Taja jina upande wa baba. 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 Yes, jina upande wa baba, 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 upande wa baba. Sema kila matambiko yaliyofanyika kwa kafara za wanyama za binadamu Chochote kile kilichofanyika katika ulimwengu wa roho ambacho kinanizuia kuona baraka zangu kwenye ardhi ya asili ya nilikozaliwa, kila kiti ambacho kipo nyuma ya hizo sauti, sauti za kichawi, sauti za kiganga, sauti za mizimu, sauti za bahari, kila sauti ya nguvu za giza, leo hii napeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunaanza na ardhi ya asili ya upande wa mama. Hakikisha unaachilia damu kwenye hiyo ardhi, unalipa kila madai, unalipa kila madai kwenye ardhi ya asili ya upande wa mama. Alafu tutahamia kwenye ardhi ya upande wa baba. Tutahamia kwenye ardhi ya upande wa baba. Sema leo hii ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pita, nenda kwenye ardhi ya asili ya upande wa mama. Iende sasa, iende sasa, iende sasa, iende sasa. Peleka damu, peleka sasa, peleka, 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 peleka damu, peleka damu. Rababababababa.
Yes, hiyo damu inapita, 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 hiyo damu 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 inapita, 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 inapita upande wa baba, inapita, inapita, inapita upande wa baba, inapita, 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 inapita upande wa baba, upande wa baba.
Peleka damu, peleka damu. Yes, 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 yes. Peleka, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Yes. Kwenye ardhi ya asili ya mama, kwenye ardhi ya asili ya mama. Yes, peleka damu, peleka damu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Inaenda sasa, inaenda sasa kwenye ardhi ya upande wa mama, ardhi ya upande wa mama. Achilia zile sauti zinazopiga kelele, sauti zinazopiga kelele, wale ng'ombe, wale mbuzi waliochinjwa, wale kuku waliochinjwa, peleka damu, peleka damu. Yes, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Bado tuko upande wa mama. Achilia hapo damu upande wa mama. Achilia damu upande wa mama. Achilia damu upande wa mama. Yes, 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 yes. Kuna watu vitovu vilikatwa. Kuna watu vitovu vilichukuliwa vikapelekwa kwenye ardhi, na ipo sauti inapiga kelele.
Yesu, upande wa mama, upande wa mama. Yesu, damu inapita, hiyo damu inapita, upande wa mama, upande wa mama, inapita, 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 inapita upande wa mama, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita upande wa mama, upande wa mama, hiyo damu, hiyo damu inapita, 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 inapita upande wa mama, upande wa mama, upande wa mama, inapita, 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 hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita,
Yes, achilia upande wa mama. Hiyo damu inakwenda sasa. Hiyo damu inakwenda. Damu inapita, damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita. Yes, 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 endelea kupeleka. Nimeona kucha zimewekwa. Nimeona kucha zimewekwa. Nimeona vitovu, nimeona vitovu, nimeona vitovu, nimeona kucha na nywele, nimeona kucha na nywele. Peleka upande wa mama. Walichukua kucha zako, walichukua kucha zako, walichukua nywele zako, walichukua kitovu chako. Peleka sasa upande wa mama, zile sauti za miungu upande wa mama, sauti za majoka, sauti za majoka upande wa mama, sauti ya babu, sauti ya mzimu wa babu upande wa mama, sauti ya mzimu wa bibi upande wa mama, sauti za mizimu, sauti za mizimu. Peleka damu, peleka damu Yesu, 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 peleka damu Yesu.
damu inapita, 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 hiyo damu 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 inapita, hiyo mizimu upande wa mama, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, mizimu upande wa mama, damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo mizimu upande wa mama, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, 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 yale majoka upande wa mama, damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita.
Rabababa, jegeregere, zigarabagada, rebo zogorebegere, rosa. Yesu, mizimu inapigwa, mizimu inapigwa sasa. Yes, damu inaenda sasa. Yes, nimeona majoka anapiga kelele. Kazana hapo mtu wa Mungu. Nimeona mizimu inapiga kelele. Wana tayari. Umejuaje nguvu ya damu? Umejuaje nguvu ya damu ya Yesu? Wanashangaa, wana tayari. Waachilie hiyo damu. Achilia damu, achilia damu. Nasikia kwa habari ya mipaka. Nasikia kwa habari ya mipaka. Upande wa mama kila mipaka, upande wa mama kila mipaka. Futika, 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 futika. Damu ya Yesu inapita. Damu Ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita.
Upande wa Yesu inafutika, inafutika, inafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Upande wa mama, upande wa mama.
Mipaka inafutika, mipaka inafutika upande wa mama, mipaka inafutika kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo mipaka inafutika, inafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mipaka futika, futika kwa damu ya Yesu.
Yesu, kuna mipaka ulimcholea mama na wewe amekucholea. Ile mipaka uliyomcholea mama, wewe alikucholea, futa hiyo mipaka. Ile iliyomzuia mama, wewe futa ile mipaka iliyomzuia mama, wewe unatakiwa kuvuka, futa. Nasikia kwa habari ya umaskini, walikucholea huo mpaka, futa sasa, futa sasa. Mpaka kuto kujenga, futa. Mpaka kuto kuoa, futa. Mpaka kuto kuolewa, futa. Mpaka kuto kuwa na gari, futa hiyo mipaka. Mipaka inafutika, mipaka inafutika, mipaka inafutika, mipaka inafutika.
Mipaka inafutika, mipaka inafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Upande wa mama, damu inapita, damu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita.
Damu inapita, damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita. Mipaka inafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rababababa, rababababa, rababababa.
Hiyo mipaka inafutika, futika, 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 futika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mipaka inafutika, inafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, kuna watu wanavunja laana, kuna watu wanavunja laana. Zile laana upande wa mama, pambana hapo. Zile laana upande wa mama, pambana hapo. Zile sauti ambazo zinatoa laana upande wa mama, pambana. Upande wa mama, pambana. Upande wa mama, pambana. Kila laana, kila laana, kila laana, kila laana, hizo hizo laana zinavunjika, laana zinavunjika, laana zinavunjika, laana zinavunjika. Upande wa mama, hizo laana zinavunjika, laana zinavunjika. Watu wanavunja laana, watu wanavunja laana, laana za uchumi, watu wanavunja, watu wanavunja, watu wanavunja. Vunja hizo laana, futa hizo laana.
Hizo laana, hizo laana, hizo laana, hizo laana zinavunjika, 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 hizo laana zinavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rabababa, shegerebegede, rigezagadabagadabaga, rabababapo, rapapapapa, ripopopopopo, rakazogodogodo bregede, rabababababa, rapapapapapa, rapopopopopo.
Laana zinavunjika, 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 zinavunjika kwa damu ya Yesu.
Yes, nasikia matamko, nasikia matamko, futa matamko yale matamko aliyotamkiwa mama akashindwa, yale matamko aliyotamkiwa mama akashindwa. Wewe futa hayo matamko, kila matamko mabaya, zile sauti za matamko, zile sauti za matamko, zile sauti za matamko, futa hayo matamko, yale matamko ya mauti, futa matamko maskini, futa matamko ya kutokumiliki, futa hayo matamko. Hayo matamko yanafutwa, watu wanafuta matamko, watu wanafuta matamko, watu wanavuka, watu wanavuka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Hayo matamko, hayo matamko, hayo matamko kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita.
Matamko yanafutika, yanafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Matamko upande wa mama yanafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, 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 yes. Tunahamia upande wa baba sasa. Anza kupeleka damu upande wa baba. Damu ya Yesu upande wa baba. Ardhi ya upande wa baba. Anza sasa, anza sasa. Kuna vitu vimefanyika. Ardhi ya upande wa baba, ardhi ya upande wa baba. Ile damu iliyomwagika, asili ya ardhi ya upande wa baba. Futa, futa, futa zile sauti. Tunazilipa madai yao. Zile sauti tunazilipa madai yao. Kila sauti upande wa baba, kila sauti za mizimu upande wa baba, mizimu upande wa baba, mizimu upande wa baba, tunalipa madai yenu, tunalipa madai yenu. Yes, nasikia mizimu imeanza kupiga kelele, mizimu imeanza kupiga kelele, mizimu ya babu imeanza kupiga kelele, mizimu ya babu imeanza kupiga kelele, mizimu ya babu inapiga kelele, mizimu ya babu inapiga kelele, mzimu wa babu, mzimu wa babu, mzimu wa babu unapiga kelele. Damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita.
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita.
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita upande wa baba. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita upande wa baba, inapita, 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 inapita. Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, inapita upande wa baba, upande wa baba. Hiyo damu inapita, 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 hiyo damu.
Rabababababa shata bradia. Damu inapita, damu ya Yesu. Achilia damu. Yesu usione huruma, achilia damu. Yesu usione huruma, achilia damu. Mpaka ujisikie wepesi. Kuna vitu vinaachiliwa, kuna vitu vinaachiliwa. Ewe mzimu wa bibi, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu. Mzimu wa bibi pigwa, upande wa baba, upande wa baba. Kimbia sasa, kimbia sasa, kimbia sasa, kimbia sasa, kimbia sasa. Damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Lile joka upande wa baba, lile joka upande wa baba, kwenye ardhi upande wa baba, lile joka, lile joka. Haya, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inalipa, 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 hiyo damu ya Yesu inalipa.
Hiyo damu ya Yesu inalipa, hiyo damu ya Yesu inalipa, hiyo damu ya Yesu inalipa upande wa baba. Hiyo damu ya Yesu inalipa, hiyo damu ya Yesu inalipa, inalipa kila madai, inalipa. Hiyo damu ya Yesu inalipa, hiyo damu ya Yesu inalipa, hiyo damu ya Yesu inalipa kila madai, kila madai upande wa baba, upande wa baba. Hiyo damu ya Yesu inalipa, hiyo damu ya Yesu inalipa kila madai, kila madai yake, kila madai yake inalipa, inalipa.
Rabababa shata ribobaba soto regeshegedegedera rababababababa. Yes, in Jesus by name. Sikiliza, nyosha mikono yako juu. Hapa natamani tukaombe kwa nguvu sana. Wakati naomba nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu uwezo wao kumiliki vitu umezuiliwa. Kuna vitu vikubwa wanatakiwa kumiliki na utakiwa kumiliki muda mrefu, lakini umezuiliwa, lakini leo vinaachiliwa. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila haki yangu iliyozuiliwa ambayo natakiwa kumiliki, kama ni ardhi, kama ni magari, kama ni makampuni, chochote ninachotakiwa kumiliki leo, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Peleka damu, peleka damu, achie kila haki yako ya kumiliki.
Hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, kila cha kwako, kila cha kwako, hiyo damu inapita, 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 kinaachiliwa, kinaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kinaachiliwa, kinaachiliwa, kila haki yako, kila haki yako inaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, peleka, peleka, peleka. Regeshegereba, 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 tayaba, riba sataraba.
Haki zako zinaachiliwa, zinaachiliwa, zinaachiliwa kwa damu ya Yesu, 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 haki yako inaachiliwa, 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 inaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jakata bradi bakata, rabazigata bragada bagata, rebozagada bagada bagata, rebobobobobobobobo, jegede bragade bagada bagata, rebozagada bagada bagada, rababababababa, ropopopopo. Yesu, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Nasikia kuna watu ndani ya mwaka huu unatakiwa kumiliki vitu vikubwa. Ndani ya mwaka huu unatakiwa kujenga. Ndani ya mwaka huu unatakiwa kuwa na ardhi. Ndani ya mwaka huu unatakiwa kuwa na makampuni, unatakiwa kuwa na biashara, unatakiwa kuwa na biashara. Achilia damu ya Yesu. Unatakiwa kumiliki vitu vikubwa, vitu vikubwa, vitu vikubwa. Ardhi, wale wanatakiwa kumiliki ardhi, damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita.
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, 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 hiyo damu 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 inapita kwenye ardhi unatakiwa kumiliki.
Yes, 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 yes.
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, inapita, inapita. Hiyo damu inapita, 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 hiyo damu inapita.
Yes, rabababa shata. Ribababa sekeregede. Rantos kadaba. Yes, in Jesus name. Nasikia kwa habari ya walinzi. Kuna watu ikifika kipindi chenu cha kuvuka, kuna walinzi ambao wana maumbo ya wanyama wanazuia katika ulimwengu wa roho. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila walinzi wanaonizuia kwenye malango yangu ya uchumi leo hii tawanyika kwa damu ya Yesu, tawanyika kwa damu ya Yesu, tawanyika kwa damu ya Yesu. Kila walinzi aina wanyama Kila walinzi aina ya nyoka, kila walinzi aina ya simba, kila walinzi aina ya chui, kila walinzi aina ya mbwa, kila walinzi aina ya paka, kila walinzi aina ya mizimu, leo hii tawanyika, tawanyika kwenye malango yangu, tawanyika, watawanye, watawanye. Yesu, watawanye, watawanye, wanatawanyika.
Watawanyika, watawanyika kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Robobobobo satarababa, rebobobobo satarababa, rebobobobo satarababa, rebobobobo satarababa, rebobobobo satarababa, rebobobobo, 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 rababababababa, rebobobobobaba, rababababababa,
Wanatawanyika, wanatawanyika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanatawanyika, wanatawanyika, kila walinzi, kila walinzi, kila walinzi wanatawanyika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walinzi wote, walinzi wote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanatawanyika, wanatawanyika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
rabababababa, rapapa, rapapapa, rapapopo, rebababababa, rababababa. Yes, hao simba wanakimbia sasa. Hao simba wanakimbia sasa. Nimeona simba wanakimbia. Nimeona simba wanakimbia. Nimeona majoka yanakimbia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimeona majoka yanakimbia. Hayo majoka yanakimbia. Hao simba wanakimbia. Wanaachia malango yako ya uchumi. Yanaachiliwa sasa. Yanaachiliwa sasa. Wanatawanyika. Tawanyisha, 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 tawanyisha. Yes, kwenye malango ya kumiliki fedha za kigeni watawanyisha. Robobosha, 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 robobobosha tai, rebobobosa rababa.
Watawanyika, watawanyika, watawanyika kwa damu ya Yesu, kwenye malango yako, kwenye malango yako ya fedha, watawanyika, watawanyika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye malango yako, kwenye malango yako, wanatawanyika, wanatawanyika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wanatawanyika. Hao walinzi, hao walinzi wanatawanyika, wanatawanyika kwa damu ya Yesu.
Yesu wanakimbia hao, wanakimbia hao. Yesu wanakimbia, wanakimbia. Wanajua nguvu ya damu ya Yesu. Pambana hapo mtu wa Mungu. Walinzi wanakimbia, huwa wanakuzuia. Ikifika wakati wako kuvuka, huwa wanakuzuia, lakini baada ya leo hawezi kuzuia tena. Ipo damu ya Yesu, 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 ipo damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu inapita kwenye mima milango, kwenye mima malango, kwenye mima malango. Natuiza damu ya Yesu, nanuiza damu ya Yesu kwenye mima malango, kwenye mima malango, kwenye mima malango. Damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita, damu ya Yesu pita.
Damu ya Yesu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita kwenye mimo malango, kwenye mimo malango, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita kwenye hiyo mimo, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita kwenye hiyo mimo, kwenye hiyo mimo, hiyo damu inapita, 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 hiyo damu inapita kwenye hiyo mimo, kwenye hiyo mimo, kwenye hiyo mimo, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita, hiyo damu inapita.
Yes, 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 yes. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Huu ni wakati wa Roho Mtakatifu kupita. Kuna watu walipokuwa wadogo vitovu vyao vilichukuliwa. Na tangu kitovu chako kimechukuliwa, kuna sauti huwa inapiga kelele. Kuna sauti huwa inapiga kelele. Na hao watu ambao wanazungumza ni watu ambao wakuu sana kwenye eneo la uchumi. Ni watu ambao wanatakiwa kumiliki vitu vikubwa kwenye eneo la uchumi. Naona nywele, naona kitovu, naona kucha za mtu. Na hizi kucha nikiziangalia zilichukuliwa akiwa mdogo. Zilichukuliwa akiwa mdogo. Na naona meno ya kwanza, meno ya kwanza, meno ya kwanza yalichukuliwa akiwa mdogo, yalichukuliwa akiwa mdogo. Tavomruhusu Roho Mtakatifu apite, atapita kuwafuata watu. Yes, Roho Mtakatifu pita. Pita, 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 pita. Yes, wale watu ambao ni wakuu, wale ambao ni vinara wa familia, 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 vinara, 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 wameumbiwa vitu vikubwa, wameumbiwa vitu vikubwa, lakini mpaka leo hii hawana akiba, mpaka leo hii hawana viwanja, mpaka leo hii hawajajenga. Wale watu wakuu, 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 wale watu wakuu. Nimesikia lijoka linapiga kelele. Yes, kuna mtu huwa unaota ndoto ya nyoka. Na huyu nyoka huwa anakuja tarehe zako za kuvuka. Na hata pale unapoishi nimemwona nyoka aina ya chatu. Yes, mashatabaduba. Yes, ndo hao, ndo hao, wasaidiwe. Nimeona chatu hata pale unapoishi nimeona chatu.
Nimeona chatu, nimeona chatu, nimeona chatu. Nimeona chatu linatembea linamiliki eneo. Nimeona chatu linatembea linamiliki eneo. Na ndani yako na uongozi mkubwa. Umeitiwa kufanya vitu vikubwa. Lakini naliona hilo chatu, na ukifika pale mwili huo unasimuka, unakosa amani kabisa. Naliona chatu, naliona chatu limemeza mali. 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 Chatu, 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 chatu. Yes, chatu. Kuna sauti nasikia inadai mauti. Inasema mauti, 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 mauti. Ndio maana vitu vyako haviendi. Nasikia sauti inasema mauti, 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 mauti. Kuna jambo vizazi vilivyotangulia walifanya, na hiyo damu inadai mauti. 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 Kuna damu inadai mauti. Kuna mtu vitu vyako haviendi, kuna mauti imekaa juu ya vitu vyako. Kuna mauti imekaa juu ya vitu vyako. Kuna mauti imekaa juu ya vitu vyako. Sema, e Bwana Yesu, nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa siku ya leo. Kila tarehe zangu za kuona matokeo ambazo zimefungwa katika ulimwengu wa roho kwa sauti za nguvu za giza, leo hii hizo tarehe zifunguliwe, zifunguliwe. Kila tarehe ya kuona matokeo katika ulimwengu wa nyama kama zimefungwa, leo hii zifunguliwe, zifunguliwe. Nasikia kuna watu ni tarehe zao za kufanikiwa zimefika, lakini katika ulimwengu wa roho malango ya tarehe yamefungwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, achilia damu. Sema, naachilia damu kwenye kila tarehe ambayo natakiwa kuona matokeo. Achilia damu mwaka huu. Kuna watu mwaka huu natakiwa waone matokeo. Yes, mwaka huu. Omba, omba, pray, pray, pray. Mimi nitapita kumwombea kila mmoja. Omba, omba, pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Kila tarehe zako zilizofungwa, kila tarehe zako zilizofungwa, kila tarehe zako zilizofungwa. Wengine nasikia mwezi wa 4, mwezi wa 4, mwezi wa 4, mwezi wa 4. Wengine sio mbali, nasikia mwezi wa 4.